Ile na mbona nasikianga Matchcom ndio anakulanga do mingi.
As in ule wanne. Hawa na yeye kweli.
Match Matchcom.
Match commissioner huyo ni fourth official, si ndio? Assalamu alaikum mahala popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Ni siku nyingine mura kabisa, bila shaka tunaweza kudanadana kiwanjani. Hali ya anga ni shwari kabisa, ni siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2025. Kwa mara nyingine, sauti ya radi mwanaspoti nene nimeweza kuadia tu danadane kiwanjani, picha zinazokujia moja kwa moja sasa kutoka uchanja huu wa NIBS. Hapa ni gatuzi la Kiambu. Hapa ni nyumbani kwa gavana Wamatangi hapa. Bila shaka shughuli nzima hii ya michuano ya eneo la kati, Galacticos ndio wenyeji leo hii wanacheza dhidi ya Megastars FKF Central Region League. Mtazamaji, kama unavyoona tu wachezaji ambao wamepiga jazi yenye rangi ya samawati na michirizi meupe, hao ndo wageni Megastars. Na ukiangalia kwa umbali vile vile utaweza kuona mthamini wa kwao SportPesa ni timu ambayo bila shaka wiki chache zilipita nilitoa kuangazia mechi yake nyumbani na ni timu ambayo kusema kweli imejipanga vizuri. Upande mwingine ukiangalia vijana wa timu ya Galacticos, kikosi ambacho kwa sasa wanasimama katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa jedwali hilo, na ukilinganisha na timu ya hawa Megastars nafasi ya 6. Nakupa taswira ya jinsi mambo yalivyo. Ngoma katikati mwa kiwanja msikilizaji, leo hii ukiangalia waamuzi wote ni wanadada. Tuone hali itakuwa namna gani. Kwa haraka upesi tu nikupe kikosi cha wachezaji 11 ambao watakuwa wanaanza upande wa timu ya nyumbani Galacticos. Chini ya Dakaka atakuwepo Samuel Kamau, atakuwepo Saddam Ambeta, Ken Alan, atakuwepo vile vile Harun Moguso, Rogers Ochieng, Evans Matito, Amani Emmanuel, Jacob Emmanuel, atakuwa vile vile Newton Wadex, bila kumwacha mbali jezi nambari 6 Joram Munyi na Kefa Kimani ndio wachezaji 11 ambao watakuwa wanaanza katika kikosi hichi cha Galacticos. Upande mwingine wageni Megastars chini ya Dakaka yuko Calvin Obanya, namuona vile vile Lefis Akulunga, bila kumwacha mbali Dennis Akulunga mtazamaji. Namuona vile vile Destiny Akelo, Shadrack Ogubi, Basil Odhiambo, Joseph Otieno, Byron Maina, namuona vile vile Ian Semio, Victor Odhiambo, bila kumwacha mbali Velma Aluti na vile vile Silas Kipritich katika kikosi ambacho kilikuwa kinaanza kwa timu zote mbili. Ukiangalia leo hii waamuzi wote ni kwa sawa ni kina dada. Ni kuonyesha kwamba zama hizi vile vile kina dada wameweza kuzikumbatia shughuli ambazo kidogo hapo awali zilitajwa kuwa shughuli za wanaume. Mtazamaji, ngoma ishaanza dakika za mapema kabisa katika harakati za tafuta tafuta kwenye ngarambe hii msikilizaji, bado ni 0-0 kwa basi ndio wakati unajiunga nasi, sauti ya wani, sauti ya radi, mwana spoti nene msikilizaji. Unatizama Senior Aid Show TV, tuko live kurasa zetu za Facebook vile vile YouTube. Unaweza ukasema nasi unashabikia timu ipi, vile vile ubashiri wako ni upi kuhusiana na mechi ya siku ya leo ambapo nimekuweka sawa. Galacticos wanacheza dhidi ya vijana wa Megastars, pambano la FKF Central League. Dakika za mapema kabisa 0-0. Hali anga shwari kabisa mtazamaji. Kumbuka vile vile ligi kuu nchini Kenya, Football Kenya Premier League inashika kasi mchana wa leo ambapo Shabana anacheza dhidi ya Fande Police FC ambao wanalenga kutua taji lao la kwanza kabisa katika historia tangia timu hiyo kubuniwa msikilizaji, na kulipokonya tonge hilo mdomoni mwa Gor Mahia ambao walikosa taji hili baada ya kwenda sare kwenye Mashemeji Derby. Anafanya masiala hapa katikati mwa kiwanja, lakini refa anafumbia, anasema mchezo wa kiume, twende kazi wewe. Vizuri tena zaidi, refa anaita. Kuna mchezaji yuko chini, nafikiri jezi nambari 9 Joram Munyi huyo, mchezaji ambaye kusema kweli leo hii ametwikwa majukumu ya kusaka magoli kwa wenyeji hawa vijana wa timu ya Galacticos. Nikiangazia kwa umbali tu namuona meneja Kefa Aliwahi kuichezea timu ya Tusker mtazamaji kama mchezaji. Tajriba ya hali ya juu hiyo. Ngoma jezi nambari 12 anasukuma huku mbele tena zaidi inatua katika goli la jezi nambari 12 Sadfa hiyo. 13 anamiliki huko nyuma. Hawa ni Mega Stars, pasi za kizembe kabisa zinapigwa hapa. Nashindwa kudhibiti ngoma lakini anaondosha katika eneo la hatari. Ngoma bado wanamiliki pembezoni kushoto, lakini kwa nyingi inatoka nje. Itakuwa mchezo wa mrusho, anakuja kurusha Saddam. Haraka upesi msikilizaji, wachezaji wepesi kabisa 13 Matito huyo. Na bano hapa vizuri tena zaidi, lakini refa anasema mchezo wa madhambi. Watacheza Mega Stars 11 mgongoni endapo sijakosea. Katika harakati za kutafuta tafuta hapa. Bila shaka kumbuka vile vile michuano ya Club World Cup iling'oa nanga huko United States of America msikilizaji. Kipute kikubwa hicho, piga nzuri kabisa huko. Goalkeeper huyu Samuel Kamau kumradhi. Atakuwa leo hii anaonana na maduki ya wageni vizuri tena zaidi na mgongoni. Ilikuwa ni njaro tu ya kuweza kutulia katika harakati za mapema, piga pasi nzuri huko lakini ananyimwa nafasi. Na miliki 15 lakini kwa nyingi inatoka nje. Refa anasema ni mchezo wa mrusho, wanakuja kucheza Mega Stars. Pana. Wanakuja kurusha vijana wa timu ya Galacticos. Refa anamuuliza uko sawa? Anamwambia niko sawa kabisa. Shughuli nzuri hizo 14. Vizuri tena zaidi kumtafuta Emmanuel lakini akosa ile ngoma. 5 mgongoni. Anaipiga katikati mwa kiwanja lakini anamiliki. Anamuita Nucho huyo. Mchezaji mzuri kabisa, piga nyuma. Ukiangazia timu zote kwa sasa, dakika za mapema kabisa ndo wanajaribu tu kugusagusa angalau kusoma mwenzake anasema namna gani. Mchezaji jezi nambari 2 kwa sasa, Amani Emmanuel, kijana mzuri ambaye nilisema naye hapo awali wakati nilinafasika kuweza kuzungumza na kikosi kizima hiki cha Galacticos. Na ukiangazia kuna baadhi ya wachezaji ambao vile vile leo hii hawayuko, ikiwemo na Ofa ule kijana Mwai, kijana mkongwe kabisa huyo. Leo hii nafikiri kwamba vile vile meneja na mbinu tofauti. Tuone hali itakuwa namna gani. Rogers Ochieng leo hii ndo anatwikwa ile armband ya captain upande wa timu hii ya Galacticos. Inapigwa vizuri kabisa. Wanacheza na refa anasema namna gani? Mchezo wa madhambi msikilizaji. Shughuli nzima hizi, kumbuka vile vile ndio shughuli nzuri kabisa hii mtazamaji. Jana kwenye mashindano ya National Super League ngazi ya pili Fortune Sacco alichapwa nyumbani mabao 2-1 na vijana wa timu ya Darajani Gogo. Hii ni baada ya kutoka na ushindi weekend jana kwenye Majirani Derby walipocheza dhidi ya 3KFC mabao 2-1. Pasi na kato pale jana wanakosa nafasi ya kuokota na alama kujiunga na timu ya APS Bomet na Nairobi United. Timu ambazo tayari zishatinga ligi kuu nchini Kenya kwa mara msimu ujao. Sasa ni kusaka nafasi ya tatu, tunaenda kwenda kwenye ule mchezo wa muondoano. Piga pasi nzuri huko akitumia goli lake la kushoto, lakini anakosa ile ngoma, inakuwa nyingi, inatoka nje. Itakuwa ni goal kick kama anavyoonyesha Pirato wa mchezo leo hii. Ndio huenda ni mdogo wa kimo lakini mwingi wa maarifa. Pirato wa mchezo center referee leo hii msikilizaji. Huko nyuma kabisa Calvin Obanya anapiga kutanua pembezoni kulia, lakini piga kichwa nzuri inakosa. Bin Adam anakimbia vizuri tena zaidi ya Chiang anaiachia, inatoka nje. Watarusha Galacticos. Apiga amerusha visivyo. Kila siku mchezo wa soka una sheria zake. Anakuja kurusha 15 upande wa timu hii ya Mega Stars. Vizuri tena zaidi, bado wanamiliki 12. Achia pasi nzuri huko kumtafuta jezi nambari 7, lakini refa anaonana na msaidizi wa kwake, wanasema kwamba walivunja sheria vijana wa timu hii ya Mega Stars. Kibarua chake sasa Kamau Samuel. Baadhi ya walinda lango wazoefu kabisa hawa.
Kwa kufanya shughuli hizi hasa katika uchanja huu. Piga vizuri kabisa huku mbele kumtafuta jezi nambari 10, lakini kichwa kinajibu. Bado ngoma haijaweza kupata utulivu. Mtazamaji, ni gonga twende, gonga twende. Maanake wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara. Wasema Waswahili hao waliosema kwamba hata mfungwa achagui jela. 13 mgongoni, piga pasi nzuri. Anamwachia Mino, fanya masiala hapa, anafanya ovyo bure. Haya, Tito anatanua pembezoni kushoto, weka, lakini refa ashanyanyua, alishajenga kibanda katika himaya wenyewe. Msikilizaji, utakuwa na mchezo wa madhambi kwa faida ya timu ya Galacticos. Anaanza haraka upesi kwa mwachako 23, anajibu piga nzuri huku na kwa nyingi kibarua cha Samuel Kamau. Refa anasitisha mchezo. Kuna wachezaji ambao kidogo wanachechemea tu katika uchanja huu. Kumbuka ni mashindano ya FKF Central Regional League, mtazamaji. Timu ambazo kwa sasa zinacheza wamepiga jazi yenye rangi ya samawati, yani blue, na michirizi meupe. Vijana wa timu ya Mega Stars ambao ndo wageni. Ngoma itakuwa ni ya nzuri kabisa. Samuel Kamau anaianza vizuri tena zaidi kumtafuta Saddam, anagusa mingi, ngoma inatoka, atakuja kurusha Mega Stars. Kipindi cha kwanza iko basi, ndo wakati unajiunga nasi kumradhi, ni 0-0. Sauti ya wane, sauti ya radi, sauti ya mwana sport nene. Msikilizaji, ngoma inakuwa nzuri hapa, bado ni kwa 0-0, hakuna aliyeweza kuliona lango la mwingine katika harakati tu za gonga gonga, maanake atafuta ya choki, akichoka basi kashapata. 12 anatanua vizuri, hatari kwenye lango kuu, namna gani anapiga ovyo, ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje. Wanatoa makali zaidi vijana hawa wa timu ya Galacticos. Kumbuka wanacheza nyumbani na kila siku mcheza kwao utuzwa. Mcheza kwao utuzwa, msikilizaji. Ngoma ni ya goal kick, anakuja kuwajibika Calvin Obanya, mchezaji mzuri, goli lake la kulia aitumia vizuri kusukuma ile ngoma, lakini kichwa kinajibiwa katikati, ngoma inakosa utulivu kwa mara nyingine. Mabeki wa timu ya Mega Stars, hasa wale wawili wakabaji center backs wamekula wakashiba bonge la bin Adam, piga vizuri kabisa. Akili mjini nguvu kijijini, vizuri tena zaidi, anatanua vizuri huku, namna gani asimpe nafasi hatari kwenye lango, 12 mgongoni, anazubazuba kwenye lango, anapiga chenga moja mbili, anawachia kule, lakini wapi, anakosa kulenga shabaha ile ngoma na kwa nyingi bado saba, anaondosha na kurejesha kwenye gamba la kifua jasa nambari 3, anapiga vizuri huko, namna gani kidocho tu. Hakika mtoto mdogo alali na pesa mfukoni, msikilizaji, wanaonyeshana ari ya kutaka kupata bao la mapema wa Galacticos. Haya, mchezo ushaanza kunoga sasa. Wanasema kwamba utamu wa mechi ni mabao. Na pasipo mabao basi kinyume. Ngoma kwa mara nyingine atoka nje, hawajaweza kupata utulivu wageni Mega Stars. Wamo chini ya shinikizo, wanacheza ugenini. Tayari washaonyesha wanachokitaka vijana wa timu ya Galacticos. Dakika hizo zilizopita. Ngoma kwa mara nyingine wamiliki Mega Stars. Pigwa kiatu, refa anasema mchezo wa kiume, rusha twende sasa. Haraka upesi. Sada anarusha vizuri katikati huko. Bado hatujaziona zile pasi za nipe twende, gonga gonga, tanua vizuri tena zaidi, ngoma inaachia, inatoka nje, wanakuja kurusha Galacticos. Anabana kweli kweli huyu mwana Mega Stars, mtazamaji, anarusha vizuri. Minho anamwachia mbele mgongoni, ngoma inatoka msikilizaji. Tuone hali itakuwa namna gani. Kipindi cha kwanza Mega Stars 0, vijana wa timu ya Galacticos vile vile 0. Hamna aliyeweza kuliona lango la mwingine msikilizaji. Anatumia goli lake la kushoto kuleta ile ngoma vizuri tena zaidi, lakini bado inakuwa nyingi, inatoka nje.
Itakuwa ni goal kick, kibarua kwake Kamau Samuel. Mlinda lango wa timu hii ya Galacticos wanaocheza nyumbani bila shaka. Tuone hali itakuwa namna gani. Vizuri tena zaidi, Captain Ochieng anapiga nzuri kabisa kama Ochieng mgongoni hivi. Hawa ni Galacticos wanapanga njama, lakini anakosa. Anajikanganya mwenyewe hapo, achukue vizuri tena zaidi, piga pasi nzuri 11 mgongoni, piga pasi ya kimovi, lakini kwa mara nyingine anamiliki. Piga nzuri kabisa huko Emmanuel, lakini offside. Assistant referee afanya kazi yake pale. Tuone hali itakuwa namna gani. Kipindi cha kwanza Megastars hawajapata lolote msikilizaji. Vile vile vijana wa timu ya Galacticos hawajaweza kuliona lango, wanamiliki vizuri tena zaidi chini ya kiwiko cha goli lake la kushoto wanapatwa sasa, lakini bado anakosa udhibiti. Mchezo wa mchezo jasa nambari 5 huyo mchezaji Victor Thiambo. Haya, tatu mgongoni, anaachia vizuri tena zaidi huko goalkeeper anafanya kazi ya ziada, anamwambia chakula changu cha kila siku wiki haraka upesi. Kwa mara nyingine katikati mwa kiwanja anamiliki vizuri tena zaidi Megastars, ananawa ile ngoma, refa anasema ni mchezo wa madhambi, twende kazi. Piga pasi nzuri kabisa 23. Hawa ni Megastars, anapanga njama hatari kwenye lango huko, anashindwa kudhibiti ngoma, anamiliki vizuri tena zaidi, anajipinda mfano mpinde hapa katikati, akizunguka na ile ngoma tatu mgongoni. Sasa anavuka ule mkururo wa katikati kumtafuta tisa mgongoni, lakini anaondosha katika eneo la hatari, anasema punda afe na mzigo ufike. Tuone hali itakuwa namna gani mtazamaji. Kipindi cha kwanza cheza na mrusho, walikuja kurusha haraka upesi vijana wa timu ya Galacticos. Kipindi cha kwanza timu zote mbili zikitafuta tu bao angalau la mapema kabisa katika mchanja huu. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Kwa mara nyingine akuja jezi nambari 13 pembezoni kulia, anapiga ile ngoma huku mbele kumwachia jezi nambari 5 sasa peke yake, anahesabu wa kwanza wa pili, lakini anazidiwa maarifa na jezi mchezaji huyo Saddam anaanza nyumbani kwa mara nyingine kwake Samuel Kamau, pasi nzuri inachua hapa, pasi Ice Pop kwa mara nyingine, piga mtu chobo, inakubali msikilizaji, wanapanga njama kwa mara nyingine, lakini wanakataa baada Katan Galacticos. Haya, piga nzuri kabisa, lakini hamna bin Adam, jezi nambari 14 anapiga kuondosha, piga kichwa mparazo vizuri tena zaidi, wanajibu kwa mara nyingine vijana wa timu ya Megastars, piga chenga moja lakini abano mbili mgongoni, achia pasi nzuri hatari kwenye lango, lakini hamna bin Adam. Wanaimiliki ngoma sasa kwa nyuma kabisa, Calvin Obanya. Hakika mfungwa wa Chagui jela anapiga vizuri kabisa huko mbele, kichwa kinaita tano mgongoni msikilizaji, lakini wanamiliki vizuri tena zaidi kwenye gamba la kifua 10 mgongoni, anakosa ile ngoma, anapiga, anasikia kitu Bruno, sijui ni Fernandez ama ni Bruno yupe. 11 wanamiliki vizuri tena zaidi huko Megastars, anaiachia ile ngoma huko mbele, kichwa kinaita. Tuliza vizuri tena zaidi kapitan. Refa anasema mchezo wa kiume baba, twende kazi. Anamiliki mbili, anapiga nzuri kabisa kwa mchezaji nambari 15 vizuri, piga pasi, anajikanganya mwenyewe hapa, anaiweka kwenye gamba la kifua kisha anaiondosha huko mbele kabisa, hatari kwenye lango, anapanga njama msikilizaji, lakini goalkeeper anafanya kazi ya ziada. Anaweza kunawa ile ngoma msikilizaji. Wanakuja kucheza vijana wa timu ya Megastars kwa mara nyingine. Just nambari 4 anaiondosha huko mbele kabisa, Obanya Calvin anamuuliza wanisikia wanifahamu baba. Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi mtazamaji, unatizama Senior IDD Show TV, sauti ya wani, sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene msikilizaji. Tuko gatuzi la Kiambu, hapa ni Kimbo. Galacticos anacheza dhidi ya vijana wa timu ya Megastars kipindi cha kwanza 0-0, hakuna aliyeweza kuliona lango la mwingine. Vizuri tena zaidi, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, wanakuja kucheza haraka upesi sasa vijana wa timu ya Megastars. Tafuta tafuta zao kufikia sasa hazijaweza kufua dafu msikilizaji, manake Ukuta ambao umepangwa na vijana wa timu ya Galacticos, ukuta wa binadamu umepangika kumradhi. Kwa mara nyingine watakuja kucheza Megastars. Anafunganya zaidi 14, anapiga vizuri kabisa huko, lakini kichwa kinaondoshwa. Refa anaita, wanapata mchezo wa ikabu. Mahala pazuri hapo. Yadi kama 32 hivi toka langoni kama sijakosea, endapo huenda wakapata fundi mzuri basi huenda tukashuhudia magoli. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mahala kama hapo ukiwachia free kick, nikimtaja kina Messi, nikimtaja KDB, Reece James, Trent Alexander-Arnold, baadhi ya wachezaji ambao ukiwapa mpira mahala kama hapo basi hawana budi kucheka na wavu. Jezi nambari 5 anasimama nyuma ile ngama. Tuone hali itakuwa namna gani. Amepanga ukuta wa binadamu mchezaji Samuel Kamau anachia vizuri tena zaidi huko namna gani? Nafikiri alipiga vizuri lakini ilikosa uzito kuweza angalau kuhangaisha ule mlinda lango. Refa anasema namna gani? Kuna mtu amecheza visivyo, tuende kazi, watacheza Galacticos. Mashindano ya FKF Central Regional League. Kuna kosa uelewano hapa kiwanjani. Tuone hali itakuwa namna gani. Piga vizuri kabisa katikati mwa kiwanja. Captain jezi nambari 10 anachengwa kwanza, anapiga nzuri kabisa huko, lakini hamna bin Adam. Wanamiliki Galacticos 23 katikati, 12 sasa. Chenga vizuri tena zaidi, anawaacha watatu wameinama msikilizaji, anatanua vizuri tena zaidi, hatari kwenye lango huko, goalkeeper anatoka mzima mzima na kufanya kazi ya ziada kuondosha ile ngoma mahala pa hatari. Anakwenda chini mchezaji wa timu ya Galacticos, mshambulizi jezi nambari 10 wa moyo Justin huyo. Waligusana tu na mlinda lango katika zile harakati za kutafuta tafuta. Naye mlinda lango alikuwa katika harakati zake za kutema ile ngoma na kuondosha, akilinda lile lango lake mtazamaji. Hakika mtoto mdogo alali na pesa mfukoni. Mtoto mdogo kila siku msikilizaji, alali na pesa mfukoni. Yuko chini mchezaji wa timu ya Galacticos anapokea huduma ya kwanza. Mtazamaji, ndo shughuli zilivyo katika uchanja huu. Kipindi cha kwanza hamna aliyeweza kuliona lango la mwingine. Unatizama Senior IDD Show TV. Sauti ya wani, sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene. Ni mchezo wa mrusho, anakuja kurusha vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Galacticos pia wamebanwa zaidi. Wanaonyeshana ule uchi na ule wa kutaka bao angalau la mapema kabisa wanapocheza nyumbani. Tuone hali itakuwa namna gani sasa. Wanakuja kurusha kwa mara nyingine Galacticos. Katika harakati za kusaka bao la mapema, lakini refa anamresha, watapata sasa zamu hii vijana wa timu ya Megastars. Mtazamaji, vizuri tena zaidi, piga kichwa kinaita fahari wawili wanapogusana basi nyasi umia, wanakosa ile ngoma. Jasa nambari 14 kwa mara nyingine sasa wanamiliki vizuri tena zaidi Galacticos apiga pasi ya pesa pale vizuri tena zaidi kwa jasa nambari 3, anawacha wawili lakini anabano zaidi, wanachukua kwa mara hii vijana wa timu ya Galacticos wanapanga njama, lakini wapi? Kizaazaa msikilizaji hapa vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Megastars anapiga kuvuka ule mstari wa katikati, kisha anachia pasi Ice Pop kumtafuta 23 mtazamaji, kupanga njama lakini anabano anaondosha na sema ili kupika uji kushinda kulala njaa. Wanakuja kurusha sasa zamu hii vijana wa timu ya Megastars, haraka upesi, anagusa pasi ya pesa hapa hatari kwenye lango huku, lakini anabanwa na anacheza visivyo. Refa anasema na mchezo wa madhambi. Ngoma inaanza kupata pressure mtazamaji sasa. Pressure inaanza kupanda hapa. Hakika aliye na kisu katanyama anapotaka. Captain Ochieng anamiliki vizuri tena zaidi, anakosa ile pasi. 23 sasa anachia vizuri tena zaidi huku, hamna binadamu, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, lakini pia alikuwa shajenga kibanda katika himaya wenyewe. Refa anasema namna gani? Ni mchezo wa madhambi, ishara tosha kwamba ilikuwa offside. Kisha wanaanza haraka upesi huku Nyuma hao ni vijana wa timu ya Galacticos, anapiga pasi nzuri vyema tena zaidi kumwachia mchezaji mwenzake, lakini wamiliki kwa zamu hii vijana wa timu ya Mega Stars. Hatari kwenye lango sasa, vizuri tena zaidi. Hao ni vijana wa timu ya Mega Stars 11 mgongoni, wanafanya kazi ya ziada hapa, lakini ngoma wanapanga njama, hatari kwenye lango, goalkeeper anafanya kazi ya ziada sawia na mabeki pale. Kazi ipo. 15 mgongoni sasa, piga pasi nzuri kumwacha 11, anajipinda vizuri, lakini anakosa ile ngoma sasa, anaachia pasi Pyramid, hatari kwenye lango kule, bao hili namna gani msikilizaji? Anakwenda kwa jina la Munyi Joram huyo, jezi nambari 9. Anafanya kazi rahisi, iliachiwa pasi nzuri. Wanajikanganya mabeki wa timu ya Mega Stars, amini usiamini, wanapata bao la kwanza la mchezo. Hakika atafuta ya choki, akichoka basi kesha pata. Waligonga gonga ndio, na hakika walichokitafuta ni kana kwamba washakipata vijana wa timu ya Galacticos Nibs FC kumrafi. Hakika aliye na kisu katanyama anapotaka. 1-0, msikilizaji, anapata bao wenyeji. Bao ambalo bila shaka limetiwa kimiani na jezi nambari 9 huyo Joram Mamunyi, mshambulizi wa timu hii ya Galacticos. Sio mwingi wa miguso, lakini hatari sana katika lile lango. Kwa mara nyingine apanga njama kutafuta bao la pili huko, lakini goalkeeper anafanya kazi ya ziada msikilizaji. Sasa shinikizo limewapata vijana wa timu ya Mega Stars, apiga kichwa nzuri huko, lakini anaachia goalkeeper Samuel Kamau. Chakula changu cha kila siku, hamna kupoteza wakati. Sasa ni mgongoni, anapiga vizuri tena zaidi huko mbele kabisa kumtafuta Munyi Joram kwa mara nyingine kwenye gamba la kifua, anamwachia mwenzake, lakini apiga nyingi hapa, bado anamiliki vizuri tena zaidi, anaigusa lakini ngoma inakuwa nyingi. Hatari kwenye lango kule, namna gani anakosa ngoma hapa. Wachezaji wa timu ya Mega Stars wanazembea kidogo, wanacheza na ile shilingi karibu na shimo la choo. Hatari sana. Jezi nambari 3 anaipiga vizuri tena zaidi. Kisha anakosa ile ngoma, wanakuja kupanga njama vijana wa timu ya Mega Stars sasa, msikilizaji, kupata bao angalau la kujikomboa. Anapiga mwenzake 10 mgongoni, hatari kwenye lango kule, lakini goalkeeper Samuel Kamau anamwambia tulia baba, twende kazi. 13 mgongoni. Matito huyu, baadhi ya wachezaji wazoefu tena zaidi katika kikosi hiki cha Galacticos, anapiga vizuri tena zaidi. Hawajapata utulivu wageni. 12 mgongoni na pasi nzuri. Vizuri tena zaidi kwa mchezaji nambari 12, piga pasi lakini bado inakuwa nyingi mtazamaji, inatoka nje. Wanakuja kurusha haraka upesi vijana wa timu ya Galactico, pana ni Mega Stars, kicha kinaita. Watarusha kwa mara nyingine. Jezi nambari 12 huyo Newton Akulunga huyo kumrafi. Haya, wanarusha vizuri tena zaidi, kichwa kinaita. Amini usiamini, ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi, Galacticos wanaongoza 1-0, Mega Stars hawajapata lao kipindi cha kwanza mtazamaji, FKF Central Regional League. Eneo la kati hili vizuri tena zaidi, kichwa kinaita, wanapata utulivu sasa vizuri kupaka au kusaka bao la kurejesha mchezoni. Hatari kwenye lango huku, namna gani wanafanya kazi ya ziada. 15 mgongoni, anaweka vizuri huku, namna gani wanaondosha katika eneo la hatari, wanapata kona ya kwanza ya mchezo. Vijana wa timu ya Mega Stars wamerauka sasa. 1-0 kwa faida ya timu ya Galacticos. Kipindi cha kwanza kona wanapata, anamwachia jezi nambari 23 Silas anaiweka ile ngoma mahala pake vizuri tena zaidi. Corner kick hiyo wanacheza vijana wa timu ya Mega Stars kusaka bao angalau kurejea mchezoni vizuri tena zaidi. Goalkeeper anaondosha katika eneo la hatari, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, wanakuja kurusha Mega Stars. Kuna fundi 12 mgongoni. Inanikumbusha, narusha vizuri tena zaidi huku, anakosa ile ngoma, piga shuti hapa.
Kosa kulenga shabaha, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, utakuwa ni mchezo wa goal kick kwa faida ya timu ya Galacticos. Wanaongoza 1-0 kufikia sasa. Tuone hali itakuwa namna gani. 13 mgongoni. Vizuri tena zaidi huko nyuma sasa wanapanga njama kwa mara nyingine, anamwachia 12 mgongoni. Tuone hali itakuwa namna gani sasa msikilizaji. Vizuri tena zaidi. Kisha anamiliki vizuri tena zaidi huku, anaondosha katika eneo la hatari msikilizaji. Mbele kisha nyuma kwa goalkeeper, haraka upesi. Piga nzuri kabisa huku, lakini kwa nyingi inatoka nje. Anakuja kurusha Galacticos, haraka upesi kwa Mati tu. Anamwachia kwa mara nyingine sasa. Anaiweka mahala pake msikilizaji. Haya, 12 mgongoni. Anamiliki vile vile pembezoni kushoto vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Mega Stars. Refa anasema ni mchezo wa madhambi, tucheza tukielekeza Galacticos kipindi cha kwanza iko basi ndo wakati. Unajiunga nasi, sauti ya hewani ni sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene msikilizaji. Tuone hali iko namna gani. Bao 1-0 wanapata wenyeji, bao lililofungwa na mchezaji Jora Munyi, jezi nambari 9. Hadi sasa linasalia kuwa tofauti katika mchezo huu, manake limewaweka kipaumbele wenyeji Galacticos. Ngoma inapigwa inakuwa nyingi, inatoka nje, watakuja kucheza Galacticos. Wamevalia jazi inayoendana na rangi ya ndizi. Kipindi cha kwanza bila shaka. Piga kichwa kizuri huko, wanatanua vizuri tena zaidi huko mbele, lakini ngoma inatoka kwenye himaya ile ya Mlelanga. Kipindi cha kwanza msikilizaji, tuone hali itakuwa namna gani. Wanasukuma ile ngoma vizuri tena zaidi huku, kumwachia jezi nambari 10 hapa kwenye gamba la kifua, jezi nambari 3 ananawa ile ngoma. Refa anasema ni mchezo wa madhambi, tucheze tukielekeza Galacticos. Mtazamaji, jezi nambari 13 Mautito anapiga vizuri tena zaidi kumwachia IL, wanapanga njama kwa mara nyingine huku, namna gani? Wanapata nafasi nzuri hii kipindi cha kwanza msikilizaji, vijana wa timu ya Galacticos bao 1. Sikiza msikilizaji, wanafanya vizuri tena zaidi huko. Goalkeeper anakuja kufanya kazi ya ziada, Calvin Obanya anapiga ile ngoma vizuri tena zaidi huko kwenye gamba la kifua, anaiweka vizuri tena zaidi, anamiliki. Hao ni vijana wa timu ya Mega Stars, wanapanga njama kwa mara nyingine kuweza kufanya masuala hapa. Kichwa kinaita, refa anasema mchezo wa kiume, amka twende kazi baba, lakini anafumbia hapa. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Mchezaji yuko chini, mchezaji jezi nambari 10 huyu Justin Wamoyo kwa faida ya timu ya Galacticos ambao wanaongoza kwa sasa bao 1-0. Anakubali kuinuka, ndio refa ashasema kwamba ni mchezo wa madhambi, tutacheza tukielekeza lango la timu ya Mega Stars endapo sijakosea. Unatizama Senior IDD Show TV, sauti ya wani, sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene msikilizaji. Wanakuja kucheza kwa mara nyingine Mega Stars. Haraka upesi huko mbele, wapanga njama huko. Namna gani anakosa nafasi akanapata bao hapa. Wanapata bao la kuzawazisha msikilizaji, walijikanganya wenyewe mabeki wa timu ya Galacticos. Mambo ni sawia 1-1 msikilizaji, wanapata bao la kuwarejesha mchezoni hapa. Hakika tafutaye achoke akichoka keshapata. Mfungwa wa Chagwijela wanapata bao la kuzawazisha. Amini usiamini mtazamaji, Galacticos goli 1, Mega Stars goli 1 kipindi cha kwanza. Hakika aliye na kisu katanyama anapotaka piga pasi na katwa. 10 mgongoni huyo captain anakosa kumiliki ngoma. Mautito 13 anapiga pasi nzuri pembezoni kushoto huku vizuri tena zaidi. Jasa nambari mosi anaingia vizuri, lakini ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Tuone hali itakuwa namna gani. Ni bao 1-1. Kufikia sasa kipindi cha kwanza Jiji washavuna pale. Haya, anapiga kuondosha katika mahala pake pa hatari vizuri tena zaidi. Jasta nambari 11 msikilizaji anamwachia mwenzake. Hawa ni vijana wa timu ya Mega Stars wanapanga njama kwa mara nyingine.
Kusaka goli ya kuweka kifua mbele hatari kwenye lango huku, lakini ngoma inakuwa nyingi na papa juu ya mtamba panya na kutoka nje. Itakuwa ni mchezo wa goal kick. Kipindi cha kwanza msikilizaji. Biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara. Wakasema hao hao vile vile kutangulia basi sio kulewa. Anarusha vizuri tena zaidi. Tuone hali inakuwa namna gani msikilizaji. Vizuri tena zaidi wanakuja kurusha vijana wa timu ya Galacticos haraka upesi. Haya, jasa nambari 10 anarusha vizuri tena zaidi kupiga pasi nzuri. Hawa ni vijana wa timu ya Megastars, anaituliza huko nyuma tena zaidi, kisha anaondosha katika mahala pake pa hatari. Hamna utulivu msikilizaji, ni katika tu harakati za tafuta tafuta, maanake wanasema kwamba tafutaye achoki, akichoka basi kisha pata. Katikati wanamiliki vizuri tena zaidi. Anakwenda kwa jina la Saddam, anakosa ile ngoma kwenye gamba la kifua vizuri tena zaidi, lakini ngoma inakuwa nyingi, bado anamiliki, anakwenda chini. Lakini ishatoka. Refa anasema kwamba ni mchezo wa madhambi, itacheza kuelekeza lango la timu ya Megastars. Haya, Mautito chini akiweka chaguo lake la kulia, anapiga pasi na katwa hapa. Ana mfungaji wa bao Joram, piga nzuri huko, bado mbili mgongoni, anafanya kazi ya ziada hapa, lakini kule namna gani wanamiliki vizuri tena zaidi Galacticos. Hawa ni vijana wa timu ya Megastars, anazidiwa maarifa, 10 mgongoni, huko nyuma kabisa kwa Mochia jasi nambari 3, wanapanga njama kwa mara nyingine huku. Joram hatari kwenye lango, lakini anazidiwa maarifa. Amna kucheza na shilingi karibu na shimo la choo msikilizaji. Haya, wanakuja kurusha kwa mara nyingine vijana wa timu ya jasi nambari 2 vizuri tena zaidi, ngoma itakuja kurusha vijana wa timu ya Galacticos. Za mtazamaji, kipindi cha kwanza iko basi ndio wakati unajiunga nasi mechi kwa sasa FKF Central Regional League, vijana wa timu ya Galacticos wanacheza nyumbani dhidi ya Megastars. Kufikia sasa ni bao 1-1. Kipindi cha kwanza center referee anasema ni mchezo wa madhambi, watapata Megastars. Sauti ya radi mwana sport nene, sauti ya wani. Ukitizama seni ya IDD Show TV burudani tunakuletea moja kwa moja hapa. Kila siku nasema kwamba kama ni tamu na lamba sio. Haya, wanapiga vizuri tena zaidi huku, anakosa ile ngoma namna gani? Goalkeeper Samuel Kamau anafanya kazi ya ziada, alipiga vizuri kuweka ile ngoma kutinga goli, lakini alikuwa ashacheza visivyo, yuko chini mlinda lango Samuel Kamau. Referee nafikiri anachukua nafasi tu kuweza kuangazia, maana kumbuka vile vile sheria za mchezo huu wa soka basi zinamlinda sana ule goalkeeper. Yuko chini Samuel Kamau. Aligusana moja kwa moja na mchezaji na yuko chini kwa sasa. Anakuwa anapokea huduma ya kwanza. Sisemi kitu. Hakika aliye na kisu kata nyama anapotaka. Mchezo unasitishwa kwa muda msikilizaji, kupisha tu ule referee. Mchezaji Samuel Kamau anakubali kunyanyuka masiala tu. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Samuel Kamau alikuwa anacheza ile ngoma wakianza huko nyuma vijana wa timu ya Galacticos, piga vizuri kabisa, inakatwa, anaweka hatari huko, namna gani anakosa kudhibiti ile ngoma, anacheza visivyo. Jezi nambari 5 alikosa maadili kidogo tu. Wanasema kwamba akili mjini, nguvu kijijini. Haya, piga vizuri tena zaidi huko mbele. Galacticos 12 akitumia goli lake la kushoto na kula chenga nzuri ya mjini kwa mara nyingine, agusa mguso, piga chenga zake Mofis, lakini anakataa bado, anakataa. Jezi nambari 10 anapanga njama sasa kuwasha moto, anapiga vizuri tena zaidi huko, namna gani aligusa vizuri kapaa juu ya mtamba panya. Naye msaidizi wa refa alikuwa shainua kile kijibendera kuashiria kwamba alikuwa shajenga kibanda katika himaya ya wenyewe, ishara tosha kwamba ni offside, watacheza Galacticos. Kipindi cha kwanza haraka upesi, 14 mgongoni, Kapitano Chieng. Anaigusa kwa mara nyingine huku kumwachia refa anasema ni mchezo wa madhambi.
Haya, jezi nambari 12 anakuja kuwajibika huyo, anakwenda kwa jina la Akalunga. Chris Akarunga huyo mchezaji wa timu ya Megastars ambaye amekula akashiba bonge la binadamu, anatumia goli lake la kulia vizuri tena zaidi huku amna binadamu, kichwa kinajibiwa kwa mara nyingine, wapanga njama hapa, lakini wamejipanga vizuri tena zaidi mabeki wa Megastars huko nyuma, 13 mgongoni, vizuri tena zaidi, anawahesabu wawili kisha anawacha wote wameketi chini. Pasi wanamiliki vizuri tena zaidi huko mbele, lakini amna binadamu. Itatua katika goli la mlinda lango Samuel Kamau kwa mara nyingine kupanga njama kwanza nyuma vijana wa timu ya Galacticos wawili hapa, anaondosha katika eneo la hatari. Anasema heri kupika uje kushinda kulala njaa. Msikilizaji, mchezo wa kuja kurusha Saddam amtafuta Mino, wanapanga njama huku, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Itakuwa ni mchezo wa goal kick kuelekeza lango la timu ya Galacticos kipindi cha kwanza. Hakika mtoto mdogo alali na pesa mfukoni, mtoto mdogo alali na pesa mfukoni, msikilizaji. Galacticos goli moja, vijana wa timu ya Megastars vile vile bao moja kipindi cha kwanza, msikilizaji, ndio mambo yalivyo kwa sasa. Wanaingia kwa mara nyingine kupanga njama huku, lakini ukuta wa binadamu pango anaiweka kwenye gamba la kifua jasa nambari 5, lakini anazidiwa na jasa nambari 6, anaondosha katika eneo la hatari, amuuliza wanisikia wanifahamu wewe. Haya, anakuja kurusha jasa nambari 7, hawa ni Megastars, haraka upesi kumtafuta jasa nambari 14. Katikati kichwa kinajibiwa, kisha anapiga mparazo vizuri tena zaidi. Washakataa nayo sasa, jasa nambari 13 huku mbele kumtafuta mchezaji Joram anazidiwa maarifa, anacheza visivyo, refa anasema ni mchezo wa madhambi wewe. Wanakuja kucheza vijana wa timu ya Megastars.
Tunaharibu kamera na hapa wanawake.
Vizuri tena zaidi. Mautito katikati mwa kiwanja kwenye gamba la kifua anamiliki vijana wa timu ya Galacticos huko nyuma kabisa kumtafuta mwenzake jasa nambari 4 chini ya kiwiko cha goli lake la kulia, anaachia pasi huku mbele kabisa kumtafuta Mino, hatari kwenye lango msikilizaji, namna gani anachukua wakati mwingi tena zaidi, anaiweka ile ngoma kwenye kijisanduku, lakini hamna bin Adam kwa 8 anamiliki chini yake, wanakataa Baran Katan, lakini kizaza kwenye lango huko namna gani? Nadra wajichanganye wenyewe wachezaji wa timu ya Galacticos. Kipindi ni cha kwanza, ndio kipindi cha kwanza. Katika harakati za kutafuta tafuta tayari washapata bao mosi mosi kwa sasa. Wale jiji washavuna endapo uliwekeza ngoma vizuri tena zaidi, kichwa kinaita ngoma inakuwa nyingi, itatoka nje, watakuja kurusha Megastars kuelekeza lango la Galacticos. Vizuri tena zaidi, lakini hamna bin Adam kwa mara nyingine anaiachia, natoka nje 15 mgongoni. Mchezaji huyo vizuri tena zaidi, kichwa kinaita, wanapanga njama, piga vizuri, amna bin Adam anachia toke nje, hapana. Haya, chini akiweka chakula kina wanagusa zile nipe nikupe, lakini wanakosa kuelewana. Itakuwa ni mchezo mrusho kuelekeza lango la timu hii ya Galacticos, mtazamaji.
Sound iko sawa. Nene, sound iko sawa. Nasikia wana comment.
Haya, anarusha vizuri tena zaidi hatari, akina mna binadamu wanapata njama, nafasi nzuri kupanga njama kwa mara nyingine. Msikilizaji, anaingia vizuri tena Joram, lakini amesimama vizuri 13 mgongoni, anamuuliza wanisikia wanifahamu wewe. Haya, mchezo wa mrusho haraka upesi 12 anamwachia Saddam pembezoni kulia, wanapanga njama lakini bado anazuazua 12 mgongoni, anapiga pasi ovyo, inakatwa kwa mara nyingine. Wanamiliki sasa vijana wa timu ya Megastars huko nyuma kabisa, jasa nambari 8 anaiondosha katika eneo la hatari, ngoma inakuwa nyingi, natoka nje, wanakuja kurusha vijana wa timu ya Megastars endapo sijakosea. Hapana, Galacticos wanawajibika zamu hii kwenye gamba la kifua. 12 mgongoni, anajipinda vizuri kuleta ile ngoma, lakini kichwa kinaita 3. Hatari kwenye lango, namna gani wanakosa umakinifu vizuri tena zaidi.
Vijana wa timu ya Galaticos. Haya, tano mgongoni kwenye gamba la kifua. Upanga njama kwa mara nyingine na hesabu wawili msikilizaji, anapiga pasi nzuri kwa inakata kwa mara nyingine kina bin Adam namna gani ngoma inapata pressure msikilizaji. Dakika ambazo nafikiri kwa sasa wakati wote refa huenda akaweka kipenga baina ya mdomo juu na mdomo chini kwa ishara kwamba tukwende kwenye mapumziko. Lakini hadi atakapokiweka kwenye mdomo wake sisitishe matangazo haya. Katikati Megastars 11 mgongoni, anachanua chini ya kiwiko cha goli lake la kulia vizuri tena zaidi, anamwachia mwenzake twende kazi kupanga njama kwa mara nyingine. Anapiga ngoma na kwa ovyo. Watacheza zamu hii vijana wa timu ya Galaticos, lakini shatoka nje. Ndo jinsi mambo yalivyo msikilizaji na mtazamaji. Vizuri tena zaidi, anaiweka kwenye gamba la kifua msikilizaji, ile ngoma kuondosha katika eneo la hatari. Kichwa kinaita lakini hamna binadamu. Nafikiri wanakosa mazungumzo tu na uelewano hasa katika ile safu ya kati na safu ya shambulizi. Nitoke saa ngapi? Nitoke lini? Nitoke wapi? Maswali ambayo kusema kweli katika mchezo huu wa soka inahitajika sana hasa baina ya wachezaji. Mautito anamwachia jasa nambari 3 mgongoni chini akiweka chaguo lake la kushoto. Pasi nzuri inaguswa hapa na kwa nyingi inatoka nje. Atakuja kuwajibika jasa nambari 15. Haya, anaruka vizuri tena zaidi, kichwa kinaita. Anapiga nzuri huko namna gani? Aliachia shuti nzuri, naye mlinda lango Samuel Kamau alikuwa amesimama panapo stahili, akaiondosha ile ngoma kuitema nje. Utakuwa ni mchezo wa corner kick. Kona ya pili wanapata vijana wa timu ya Megastars. Sikiza kona 23, analeta vizuri huko namna gani, amna binadamu. Kona kwa mara nyingine, kona ya pili kwa mpigo watapata Megastars. Wakikosa kujipanga vizuri hapa katika safu hii ya nyuma, basi huenda wakaadhibiwa, maana ukiangazia wachezaji wa timu ya Megastars wana urefu unaostahili. Kuna fundi kila siku wa shughuli kama hizo, so kila mtu tu anaweza akapiga kona na ule urefu wake alistahili kwenda kusimama kwenye kile kijisanduku angalau kutia bao. Shughuli kama hizi zinanikumbuza mchezaji Thiago Silva. Mchezaji John Terry anapiga vizuri huko, namna gani wanakosa kumiliki ile ngoma vizuri tena zaidi. Vijana wa timu ya Megastars kwa mara nyingine watarusha 15 mgongoni. Anarusha vizuri tena zaidi huku anapiga kichwa kizuri kuondosha katika eneo la hatari. Wamejipanga vizuri tena zaidi huko nyuma. 15 anaingia namna gani hapa? Hapo nafikiri kidogo sisemi kitu. Na papo hapo center referee anaweka kile kipenga baina ya mdomo juu na mdomo chini, ishara tosha kwamba ni mapumziko. Megastars bao moja, vile vile vijana wa timu hii ya Galaticos bao moja. Msikilizaji, sauti ya radi mwana spoti nene na meza tama la maji. Alafu nikirejea na rejea na hawamu ya kipindi cha pili. Usicheze mbali, kumbuka wanasema kwamba heri kufa kuliko kufariki. We, sini bana te maji maana ndani kufia. Te maji bana.
Haya, kuja malizia hapo. Ndio unajua hizi majina zenu hapa.
Ati?
Kuja malizia.
Yo jamaa hujamaliza game.
Kuja ujisifie hapa jina yako hii ya nane.
Ati?
Sasa nilikuwa nimeandika NIBS but acha ni delete kwanza.
Si nini?
Si title tu. Sasa ni delete hiyo.
Sasa nataka nini?
Ah, si live kwa nini? Andika tu. Ah, andika jina ya title ndio umalizie ingine. Andika tu hii timu ya hii Galaxy versus ilikuwa live.
Ati? Sasa.
Andika tu alafu ndio ni post.
Hiyo ni ya video itatoka ndio tumeshoot.
Galatia. Galatia Star. Ndio movie. Ndio nikicut ibaki hivyo hivyo.
Ndona ndio mara
Hizi ni za training.
NIB'S ground, si ndio?
Za training. Akivaa, kama ni kuingia anatoa hiyo anatoa hii kama ni
nilikuwa nimeona kuna ile yenye wanavaanga
nani hawa ni
ndio wanachezanga nazo wakiwa nyumbani.
haizicheza ni
Sasa mtu wa maji atembea huko.
Huko maji kulikuwa na maji hapa. Ha? Kulikuwa na maji kwa wapi hapa?
Iko bado.
Ha? Bado iko.
Sawa.
Maandika jina yako.
Wengine hao wako haya basi.
Hujaandika NIB'S ground.
Ama ni wenye wamekuwa KU wakamaliza.
Hujaandika NIB'S ground.
Imetoka fiti hadi kamera. Ah, hadi sauti.
Sasa nilikuwa naona watu wakicomment hapa.
Ah, ukisikia hivyo kama ingekuwa na kashida ungeona wakiandika hii sauti.
Ulikuwa na simu hapo ungejiangalilia.
Ah, mimi hata sina smartphone. Ningekuwa nayo ile mambo pia mimi ningekuwa nimefanya. Although mimi hufanya zangu pole pole. Kila mtu ana zake. Mimi ukienda kwa YouTube utapata ma content zangu lakini si za sport. Kila mtu ana content zake. Ndio unajua mnaendanga live. Na mimi niko na channel zangu lakini za mambo tofauti.
Uko na gani?
Yangu ni ya wildlife, kupika na mambo na space. Unaonanga mambo na astronauts nini, moons.
Sasa
Naweza kuambia hata ukienda tu hapo andike tu Machton,
kwa YouTube.
Machton utapata EMK Space na Chef Tony.
Unajua kupika? Unajua kupika?
Hai.
Sasa nipigia tu kuku nikioma ina
Hata sio kuku, mtu lazima ujue venye unaunda content zako. Siku hizi watu wengi, siku hizi watu waendi kufanya ati content, kuna venye mtu anajiundia zake.
kuna nilikula kuku mahali ni kama mtoto wa kuku. Yaani unaenda tu hivi kameenda. Yaani unajaribu kuuma hivi mfupa ushakatika.
La watu walikuwa live ni.
Almost 10. Leo tumejaribu. Nimepata almost 10.
Lakini unajua inaendanga hivyo, unajua watu wakishajua wataenda tu wakifollow pole pole.
Walikuwa na watch.
Hata hakuna mtu anaanzanga ati na watu wanaona. Mi kuna best yangu na huku
FB sijai kuwa nayo leo nimekuwa nayo karibu 6 FB.
FB.
Yeah, so unajua inanionyesha zote na YouTube.
Umeenda hadi FB live. Umecombine FB na YouTube.
TikTok ndiyo imekataa kuingia.
Mbona imekataa kuenda live?
Ni kama kuna mambo zao.
Ah, ina depending sometimes. Unajua kuna venye kuna zenye huwezi combine zote mbili. Hata mi kuna content unajaribu kuconnect. Sijui Instagram na Instagram na Instagram na pana Facebook na nini?
Siku utakuwa celeb nitakuwa naambia watu ni watu kwa.
Haya.
Facebook ni ya nani? Facebook si ndio ya mwenye nani? Nani alibuy? Kuna zenye zilibaiwa na mtu mmoja, hizo saa zinaingia nanga. Unaona zenye za kampuni moja.
Senior.
Oh, WhatsApp na mwenye Facebook.
Mimi ni celeb bwana. ODM mwenyewe.
WhatsApp na mwenye Facebook zitaingiana, lakini kuna zingine una combine zinakataanga.
Mambo biad.
Nisikia watu wakisema mambo ni live live round hii.
Eh?
Si ndio mimi naambianga watu, kwani lazima ugoje kamera upate? Si utumie ile kwanza iko nayo.
Ile iko kwa nani unafaa unatumia bana.
Ndio amenipromise kamera next month.
Si unafaa utumie ile kwanza uko nayo.
Hiyo pesa nikienda kununua shamba, kwa kamera tano. Niambia wewe leta.
Naye alikuwa anasema hivi. Ajui mnanunua shamba na hii kamera unabuy ndio italeta hiyo. Unajua saa hiyo ndio italeta hata hiyo. Unajua tu wanasema unaona hiyo YouTube ikishapika. Nakwambia mambo inakuwa.
Tuombe itakuwa sawa. Pole pole.
Na mambo itakuwa sasa. Hata mimi nang'ang'ana si mimi kuna besti yangu Mkamba ako hapo alikuwa anafanya job na mjengo.
Yule kijana anasemaga anataka kucheza.
Aliweka kawimbo na akapiga picha akatengeneza audio, akaweka kapicha. Sasa si ni audio haina video.
Akakaa miezi 2, 3, 4, akakuwa na subscribers hata mmoja, akapata wawili, watatu, wanne, watano, akafikisha 20, akaweka ngoma video.
Mm.
Kuweka ngoma video we kutoka 20 sahii ako 981 subscribers kwa YouTube.
Nine iko.
Na ni ngoma moja.
Kwa pole pole.
Alifika 600, then kutoka hapo akakuja nitafanya akakuja akarekodi ngoma zingine mbili, akaweka audio, then akapigwa picha yake.
Katulia.
Unajua tu ngoma yako ndio mtu asikuje kuclaim sio yako.
Mm.
Akaweka. Sasa ako na 981, sasa umebakisha 20.
Mm.
Ukibakisha 20 umebakisha wapi?
Kaa chokora.
Ukifikisha, unajua YouTube ukifikisha 1000
Kaa chokora.
Mm. Unajua wanaangalianga watch hours.
subscribers.
Sasa sijui unaona anakaa chokora.
Sasa ukifikisha 1000 unaenda watch hours.
Hivi ndio mtu anasemanga nilikuwa hivi.
Anakaa chokora.
Nilikuwa chokora, sasa mimi ni tajiri. Mbona
Kwa chokora.
Na mbona nikuulize, mbona watu waonangi picha ile ukiwa huna kitu na uko nayo?
Eh.
Juu ukiambia mtu nilianzanga tu hivi, asemanga ulianza wapi? Hizo ni story mnatengenezanga na mkukuwa na yeye ukianza. Sasa kama haya, huyu kama
Huyu nilianza na yeye nikiwa na 500, si ndio? Sasa niko na 2K.
subscriber sawa, haya na ni live.
Eh. Eh.
Sasa mimi niko na 66 saa hii subscribers, lakini kwa account tofauti tofauti.
Subscriber.
Hizo unaona hizo nimekuwa
Mi account tofauti tofauti niko na 120, 150.
Weka account tano.
sasa unajua mi mtu ananisubscribia kwa hii, si nimekwambia ni channel tatu.
Mm.
Wewe unanisubscribe kwa hii channel, unamwambia hata hizi zingine wakusubscribe. Unaona sasa zinaenda. Hiyo iko na 66 ndio nilianza nayo.
Oh, so umeweka jina moja tu.
Si ni channel ni tofauti. Sasa nilianza na hiyo channel nikatengeneza ya pili na ya tatu. So venye wale walinisubscribia wa kwanza, unajua sikuwapata nikitengeneza hii ya pili. Hii ya pili sasa ndio wameanza kusukuma tu, ni pole pole tu, mtu anaanza pole pole. Sasa subscribers unajua unaenda 1000.
Mm.
Tena wakuja watch hours ni 4,000.
Bwana, mimi
Ukishafikisha watch hours 4000 alafu subscribe ni thao. Sasa wanatokanga thao, wanatokanga kutoka subscribers wanakuja watch hours. Sasa watch hours ndio sasa zinakuanga ndio kusema. Sasa unaweza pata kuna mtu ako na 1000 subscribers na analipwa pesa mingi juu ya watch hour.
Watch hours ndio
Watch hours viewers ndio wanasema. Ni pole pole. Hata mimi nijaribu na kutengeneza content yote unatengeneza, una make sure unaiweka TikTok, Facebook, YouTube Shorts, hizo zote. Hivyo ndio mimi nilifanya. Ulianzanga ukiwa na nini watano 500.
Kulingana na quality. Lakini unaona punchline.
Lakini live inakuleteanga wengi.
asi ni pole pole tu.
Kama hivi sasa ile
Si unajua naambianga awe subscribe.
Si utakuja utengeneze shorts. Si unaambia watu wata subscribe.
Ah, sasa nikisha nini? Si hivyo ndio nafanyanga hivi.
Na unatengeneza na
No, hivyo tu. Subscribe, like, share and comment. Hivyo tu.
una choose tu hapo.
Mm.
Unajua sasa ukienda kwa zingine zenye unatumia, zingine sasa mi huziandikanga alafu nakatengeneza tu kama jina.
Mm. Oh, so niwaambie